Kwa hiyo kikubwa, ndio maana nazungumza ndugu zangu, tusiwahukumu wale marehemu, kwa sababu na sisi siku moja tutahukumiwa. Sisi wa Tanzania tutimize wajibu wetu wa kuwaombea, ikiwa na sisi pia tunajiombea, kwa sababu hatujui tutakufa kwa kifo gani. Lakini pia vyombo vya ulinzi na Watanzania wote kwa ujumla tuendelee kuchukua tahadhari kwa mahali ambapo panapotokea vitu ambavyo vinaweza kuhatarisha maisha yetu. Yupo mmoja pale alikuwa mtani wangu, nilipofika kule ananiambia kitambulisho changu cha uraia lazima nitafutie kingine we Magufuli. Nikamwambia pona kwanza kitambulisho nitakutafutia, naye amefariki. Kwa hiyo inasikitisha sana, na kibaya zaidi kwa sababu watu walioungua wale, hata walioletwa pale, wengi wao walikuwa wameungua moto zaidi ya 90%. Na wameungua kwa nje, lakini wameungua kwa ndani. Kwa sababu unapo inhale ile vapor ya petroli unaivuta ikiwa inaungua. Kwa hiyo mapafu nayo yalikuwa yameungua. Na ukishaungua mwili wote, maana yake evaporation ya maji mwilini huwezi ukaizuia. Infection inakuwa very high. Lakini wale walioko kule tuendelee kuwaombea, Mungu awasaidie. Kikubwa ninachotaka kusema ni kwamba ofisi yenu ya mkemia mkuu na ninyi wakemia mmefanya kazi kubwa sana, ninawapongeza sana. Wale wengine kama alivyotoa wito kiongozi wenu, basi kama bado ndugu wapo ambao wanafikiri wanaweza wako tayari kwa ajili ya kupimwa DNA, wapimwe ili pawepo na zile comparison ya hao marehemu waliobaki wachache. Lakini nawashukuru sana, mmefanya kitu kikubwa sana, na hizi taarifa mzitoe mapema, mzitangaze, kwa sababu zinawasaidia ndugu wa marehemu wale waweze kuwatambua ndugu zao mahali.